Yeah.
Nilitoka 2021.
2020. So umekaa huko 3 years.
Yeah.
3 years umekaa majuu. Hey. 3 years bila kuona mpoa.
Mm.
Kwa hivyo the time uliacha wife na mtoi na ball, nini wazazi wake walikuambia wanataka mahari?
Eh, waliniambia. Sasa hiyo ndio kitu kingine imefanya nikuje.
Ala, yani uoneshane upendo.
Pia huyu daktari.
Ujuaji yake sasa ionekane.
Kweli wako sasa uonekane.
Ionekane. Ndio hiyo.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
So umekuwa bado unaongea na kiburi.
Eh, daktari. Mimi hata hizo maneno yako unasema ati sijui ni daktari. Mimi hata nikikuangalia wewe. Kwako watoto wako najua hata uko na watoto kwale?
Sina.
Eh, walienda wapi?
Sijapata. Si wewe ndio unajuanga vile watoto
Sasa kama wewe ni daktari, mbona hujatengeneza watoto? Si wewe ni daktari?
Watoto inatengenezwa kwani ni peremende?
Ai. Ha? Hivyo ndio unaongea?
Eh.
Watoto wanazalishwa.
Nazalishwa.
Na si utafute bibi. Nasikia wewe ulisema wewe ni daktari unaweza maliza hii dunia. Si unaweza pata bibi na uzalishe watoto.
Kabla sijamaliza dunia nataka nimalize wewe.
Mimi? Mimi unimalize mimi? Ukiniangalia unaweza nimaliza mimi? Mimi.
Tena kwa sekundi tu.
Ati sekunde.
Nasikia wote ni kama basi hiyo familia yote ilikuwa na kiburi. Mbona huyu mwingine pia amekuja na kiburi?
Ati kiburi. Kiburi gani?
Mbona mama sasa?
Alikuwa na kiburi tupu.
Mimi hakuna kitu mnaweza nifanya bwana.
So umeacha bibi yako kwa nyumba
Yuko kwa nyumba na yuko hali mbaya sana.
Ako na mtoto umemwacha na nani?
Mtoto?
Eh.
Si mfanyikazi yuko?
Allah. So ulisema umeandika mfanyikazi? Mnaishi nyumba gani?
Mfanyikazi wangu yuko.
Mnaishi nyumba gani? Ile yenye msana amejenga ama gani? Hebu
Mimi sijui hiyo nyumba yenyu mnasema, hiyo nyumba yenyu mnasema aliniambia hiyo ni nyumba ya sister anajenga.
Daktari wanaishi wapi? Wanaishi wapi? Kwa ile nyumba yenye FIDEL amejenga?
Si hiyo hiyo ndio wako.
Na mbona na sio ndio iko na mfanyikazi? FIDEL sasa ulimwandika mfanyikazi?
Sasa kama wewe unasema hiyo nyumba gani wewe? Wewe nyumba gani wewe unasema?
Huyu mtu apata pesa wapi kuenda kujenga nyumba wanaishi? Si nyumba wanaishi kwa nyumba ya FIDEL.
Nyumba ni ya kijana.
Wewe umejuaje hiyo nyumba ndio tunaishi?
Nyumba ni ya FIDEL.
Wewe umejuaje nyumba hiyo nyumba tunaishi?
Ndio
Sijali.
Tulijenga.
Mbona hutaki kujua venye amejua?
Ile nyumba yako si mimi nilisajua nyumba ile yako, nyumba ile imebebwa na karatasi.
Ile nyumba ya FIDEL
Na wanaweza nyumba ya golden. Eh? Eh, huko kwa nyumba ile imejengwa na golden. Eh.
Na kuangalia mzuri, Na kuangalia mzuri sana.
Angalia mimi. Eh, angalia.
Ati nyumba ya nyasi, nyumba ya karatasi.
Eh, nyumba ya karatasi mvua.
Hiyo ni nyumba ya kuku ama nyumba ya binadamu kuishi?
Mvua ikianza tu mnatorokanga kuenda kuingia chini ya kitanda. Maji
Nyinyi mnapoteza hii pesa kidogo hii mko nayo. Mnapoteza kwa huyu mzee.
Kumbe ndio wanajificha kwa nyumba ya FIDEL.
Huyu mzee.
Wanajificha kwa nyumba ya FIDEL.
Ala.
Unajua kama nyumba iko na kila kitu.
Nyinyi mnachezewa karata hapa nyinyi, pesa yenu mtamaliza.
Nyumba Kila kitu iko na chakula, iko na
Mkikuja kugundua pesa yenu mmekuliwa.
Huyu anasema karata.
Mzee fanya jambo.
Jambo gani hii?
Tulie, fanya jambo.
Utanifanya nini wewe?
Mshtue.
Hakuna kitu mzee atafanya nini? Utafanya nini?
Fanya kazi yako.
Unajua kiburi, mtu anaanza na kiburi na mwisho wewe utatulilia.
Mrembo sikia.
Na kiburi.
Hakuna kiburi hapa. Mimi naongea ukweli mtupu hapa.
Fanya kazi yako daktari.
Alafu utaanza kulia, daktari saidia, sikujua.
Ah, huwezi nisaidia bwana, enda usaidie. Kwanza jisaidie wewe mwenyewe.
Nijisaidie juu ya
Daktari fanya kazi. Huyu kijana
Kazi gani wewe unaweza fanya?
Kijana anakudharau sana daktari.
Sijui sijui nifanye
mali yote
Wewe sijui Wewe Fanya kitu unafanya bwana.
sijui nifanye nini weke nini kwa tumbo, sijui.
Okay.
Haraka upesi.
Haraka upesi.
Nione.
Daktari fanya.
Oh, oh.
Daktari fanya.
Tia nimeweka panya. Nimeweka.
Hiyo. Ah, lete kiburi.
Leta sasa kiburi yako. Ati daktari ya nini nini? Panya kula hiyo chakula iko kwa tumbo yake.
Malize.
Tena ni samaki panya inapenda kabisa.
Tumbo.
Haya. Tunasema si daktari.
Tumbo.
Daktari. Daktari ndio huyo sasa.
Huyu sasa.
Daktari ya nini?
Kwani unalia?
Lia kabisa.
Huyu kijana amekuwa na kiburi.
Kiburi mingi.
Mali ya FIDEL itarudi.
Umefanya vizuri sana, daktari. Mali ya FIDEL. Ah, amekula.
Hata daktari ungefanya asiongee, alie sasa kama makuku, yani vitu zote.
Lia kama kuku. Lia kama kuku, lia kama kuku.
Analia hadi umbwa. Analia kama mbwa pia.
Kama umbwa.
Haya.
We?
Daktari.
Analia kwani analia kwa wanyama zote daktari?
Kwambia.
Wewe kwa manyezi mimi naweka wanyama yote.
Na bado tumbo inakuuma.
Hata itarudi lia hata kama haiana. Hiyo ni umbwa sasa. Eh.
Anasema wewe si daktari.
Eh.
Acha tuone daktari yako iko wapi sasa.
Daktari karibu daktari.
Sema eh.
Alituchukia huyu daktari.
Acha aone.
Ujuaji yake sasa ionekane.
Ukweli wako sasa uonekane.
Uonekane.
Na kiburi.
Ndio hiyo.
Umeona sasa kiburi yenye ilikuwa inamfanya anaongea
Eh, kiburi.
Ndio huyo huyo.
sana. Eh?
Kiburi.
Anakuja kiburi zaidi. Sasa angalia.
Daktari gani? Daktari gani? Daktari gani? Daktari gani?
Angalia sasa.
Ndio hiyo.
Na hakuwa anasikia, alikuwa anasema sijui nini, sijui, alikuwa anaongea vitu mingi sana.
Hii nini?
Huyu kijana alikuwa na kiburi sana.
Ah.
Daktari, umefanya kazi mzuri.
Kiburi kubwa.
Familia yao yote ni kama
Itabidi mali ya FIDELIS zirudi.
Mm.
mali ya FIDEL irudi.
Na itarudi.
Irudi yote sasa.
Zele kaa tu pole pole. Pole pole. Mali itarudi, pesa itarudi, nyumba itarudi, kila kitu itarudi, itarudi.
Hata msichana FIDEL atarudi na mtoto.
Msichana pia atarudi na mtoto. Huyo ni mtoto yako. Anasema ati amekaa naye mwaka 5.
Amekaa na yeye namna gani?
Eh, hiyo ni mbuzi tayari. Niliweka nyama yote sasa.
Ah. Hey.
Ndio. Iko sawa kabisa.
Yaani hiyo kiburi yote imemfanya hadi akafika hapo. Angekuja hata na uzuri daktari. Ingekuwa ni kitu.
Huyu nilisaona iko na kiburi angefika na ni nini na uzuri.
Nini hawezi tembea?
Amekuja ubaya zaidi.
Daktari hawezi tembea?
Si pengine hawezi tembea. Si anatafuta hata nini wanyama, anatafuta nyasi hata kule.
Anatembea kama wanyama.
Mtaona hivi karibuni kama anaanza tena kuchuna nyasi kama anakula. Eh.
So hata mtu akimwongelesha yeye anaongea kama ni hizo mavitu zenye anaongea.
Eh. Si ndio hiyo anatafuta nyasi ya kule. Haya.
Hey. We.
Haya.
Nitoke hapo. Jana chimba nini sasa?
Si anataka nyasi soft. Anajua hii iko juu, hiyo jua imepiga. Sasa anatafuta ile soft iko ndani kabisa kabisa kabisa.
Mm.
Eh, na kule.
Mm.
Eh.
We? Mmejionea Baba FIDEL?
Maajabu nakwambia.
Mm?
Jionea maajabu sasa.
We?
Daktari amefanya kazi yake sababu huyu kijana amekuwa na kiburi sana.
Haki.
Kiburi.
Wamekula mali zetu.
Ukisikianga kama mtu yuko na kiburi.
Anaishi kwa nyumba ya Fidelis.
Wanaishi kwa nyumba, huyo mfanyikazi yako.
Mm. Mm.
Pesa wanakula,
Mm?
Eh. Anakula ile pesa walikuwa hawajafanyia kazi.
wajafanyia kazi.
Haki, si vizuri. FIDEL umejionea?
Eh.
FIDEL umejionea?
Wanakunywa pombe ile hawajafanyia kazi. Wanakaa kwa maviti ile walikuwa hawajafanyia kazi.
Haki.
Hmm?
Sasa daktari anaenda akichimba kila mahali.
Wewe anaweza chimba hata pengine anaweza enda hata achimbe huko, kama anaweza chimba hata maji huko.
Daktari nikuulize, huyo mtoto ni wangu?
Mm.
Si mtoto ni wako? Mtoto si wake. Si mtu alikuwa anajiwekelea tu.
Oh, mtoto ni wa huyu.
Mtoto wa FIDEL si wake.
FIDEL nimesikia mtoto ni wako so
Na mbona
inalia paka.
Unaona masaa rudi pusi. Eh, ni pusi.
Wey.
sasa mbona alinifanyia hivyo?
Haki, daktari wakafanya mwingine hadi akapata accident, si vizuri.
Mm. Ndio kwa sababu nimeweka hivi vile unaona. Si unaona?
Malipo ni hapa hapa.
Malipo ni
Majuto ni
Si malipo ni hapa hapa
hapa duniani.
mjukuu.
dunia hapa.
Majuto ni mjukuu.
Eh.
Ama mama mlikuwa na adhabu nyingine mlikuwa mnataka afanyiwe.
Daktari anatuelezea.
Mm. Sasa hii si vizuri.
Hii mimi naona kama imetosa, ama tuweke gani tena? Hii naona kama imetosa hii. Ama
Anahangaika kutosha.
Sasa
ongezewa kule nyasi kidogo.
unaweza ongea kule, anaweza ongezea kule nyasi.
Kuhusu vile huyu mtu alifanyia FIDEL mambo mabaya, alafu anakuja hapa anaongea vitu zingine.
Haki.
Hii naweza ongezea yeye hapa chune chune nyasi akule. Kula nyasi. Kula. Acha kule hata nyasi. Huyu mtu hakufanya kazi mzuri.
Ndio. Sasa anatafuna nyasi. Yeah.
Sasa ataenda kwa nyumba kweli? Eh? Eh?
Sasa aenda tu.
Azini atabebanishwa.
Lakini ataenda tu kama ameombewa, kama huwezi kuombewa hakuna.
Eh, eh.
Na itabidi amepata adabu sasa.
Hiyo ni adabu ya
Ajue ni kubaya.
Ndio wakati ingine ama siku ingine hatafanya mambo kama hiyo.
Asiwe na kiburi.
Jua kufanyia FIDEL vizuri.
Yes.
Juu FIDEL hakuna place amewakosea.
Kula, kula kabisa nyasi.
Wa?
Kula.
Juu FIDEL hata vitu zingine huku unajua, umejua leo.
Si amejua leo. Si unaona kama FIDEL alikuwa anasema ati huyo kwa mimi napenda, huyo napenda. Wewe unapenda.
Ama disi bado nampenda? FIDEL.
Mpaka saa hii.
Imejua nani ana huruma.
Eh?
Hana huruma.
Si maana Tasha ana huruma haki.
Kama anaweza nifanyia hivyo.
Huyo demu ana huruma daktari.
Ndio hana huruma.
Sasa naweza fanyaje sasa?
Mama nani umeona? Hata nyinyi mkimsema kila site tunataka uolewe na kijana wangu, umeona leo mnapigania vitu zenye ni
Na tumehakikisha kabisa.
Hata hiyo vile vile huyu alikuwa anasema ati wanakaa na huyo, hiyo mimi nitaharibu. Hawataishi.
Hawataishi.
Hawataishi. Kazi ya kuharibu si mimi ndio najua. Naomba tu kidogo tu. Mungu haribu hiyo ndoa hiyo ya mchezo mchezo hiyo. Basi.
Na pia daktari unaweza ombea hata FIDEL hata saa hii, umweke tu umwombee tu ile umkinge. Ni vizuri pia.
FIDEL mimi nitaombea.
Kabla hatujamaliza lakini hawajafanya vizuri. Ah, hapana.
Sijafanya vizuri.
Makosa hiyo.
Haki ni vibaya. Juu hata mtu anafail kwanza, juu hata nimeshangaa mama mnapigania mnaenda hadi kwao. Umeona kitu mnapigania? Mwisho angemaliza kijana
Sasa unaona?
Alafu angemaliza kweli.
wenyu.
Nia ya huyu alikuwa anataka wamalize huyu FIDEL.
Ndio akule mali.
Wakule mali.
Ndio waendelee kukula mali ya FIDEL.
Eh, wakule.
Lakini sasa daktari, sababu huyu kijana amekuwa hivi, sasa mali yetu tunaye tutaipataje?
Ah, mtu akisha kuwa namna hii bado uko na wasiwasi.
Na hatuwezi kuwa na wasiwasi.
Sio inaonyesha dalili kila kitu itarudi.
Itarudi.
Unajua, hujui kama daktari pia ndo aliwekea nani Tasha scales.
Eh? Eh.
Ni yeye, FIDEL umejua sasa.
Itabidi sasa wajue ni kubaya ni yeye.
Ni yeye alimwekea juu. Sasa alikuwa anataka huyu kijana ajilete hadi hapa muweze kumuona.
Yeah.
Yeah.
Juu bado msichana angekuwa pasi angekuwa bado anasema simjui angemrudia.
Yeah.
Nilimwambia FIDEL huyo kijana atakuja na ataona.
Na
Na amekuja.
Na umeona ama hujaona?
akakuja.
Umeona?
Eh.
Daktari, nimejua ni daktari wa kweli na ni daktari wa kutenda mambo ya kuonekana mbele ya umati ya watu.
Ndio hiyo.
Jebu niambie. Ameanza kufanya kama watoto. Wa?
Kama watoto kabisa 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 kabisa.
We? Lakini hiyo si vizuri venye amefanyia mwingine, hata at least hata wangemunini kwanza. Juu sasa hiyo ni nini wamtendee huyu nyama yote, wafanye mwingine apate hadi accident, si vizuri daktari kusema ukweli.
Si vizuri, si vizuri. Fanya mbaya sana. Sasa tulisema si malipo ni hapa hapa hapa.
Hapa hapa duniani.
Ni hapa hapa.
Ndio hiyo hiyo.
Na FIDEL uliambiwa ni leo si kesho, na umejionea ni leo.
Nimwambia FIDEL utaona na ni leo hii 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 hii. Ndio kila kitu yako utapata.
Pata.
Anasema daktari gani? Ati wewe enda. Unaona anaendelea na kukula nyasi. Ati enda utafute mtoto au una mtoto sijui nini. Analeta matusi na mimi naangalia tu.
Haki. Yaani kitu ameangalia tu ni matusi tu, yenye matusi kila saa.
Eh, matusi. Tusi hivi hivi ndiye anaye.
Kama mumeona.
Tumeona.
Nimeona daktari amefanya kazi mzuri na bado itaendelea kuonekana tuko na daktari.
Na bado tuko na daktari bado.
Chochote daktari utahitaji, sisi tutakupatia. Ni kwa ajili ya hii familia. Hii familia iko na kiburi sana, sababu hata mama yake walichukua hizo mali zetu wakazikatalia huko zote, mang'ombe, mambuzi zote, na mwisho walitufukuza.
Mang'ombe, mambuzi.
Wakatufukuza vibaya sana.
Wakasema eti sijui ikiingia itokangi juu ya mila. Hebu niambie daktari, hiyo ni mila gani? Na umekataa msichana, mmekatalia msichana, mtakataje na ng'ombe pia?
Hakuna cha mila hiyo, hakuna. Hakuna cha mila. Hiyo ilikuwa ni mchezo mtupu.
Kabisa.
Ati mila, mila gani? Kuna cha mila hapo. Ilikuwa ni mchezo.
Walikuwa wanachezea watu wakisema ni mila.
Na sema ni mila.
So daktari, leo FIDEL naweza malizana na yeye. Yeah.
Huyu FIDEL mimi nataka niombee yeye na nifunge kabisa, na nikisafunga hakuna tena mambo ingine itapata FIDEL.
Amen.
Wacha niombe.
Hiyo ni sawa daktari.
Mungu Baba, nashukuru jina lako na mimi nasema ni asante.
Mateso FIDEL amepata. Na siku ya leo ndio mambo ya mateso kuisha baba. Mimi najua baba utatenda. Tendea yeye, tendea yeye. Hao shetani wanakuja kuleta mambo zingine mengi. Mimi najua vitu yake imekulwa. Na hiyo yote itarudi. Nyumba itarudi. Hata hiyo pesa yote alikuwa anatuma wajamaliza yote. Kuna pesa bado iko. Na mimi leo hii mimi nafunga yeye kabisa. Wakikuja tena hakuna kitu itaingia mbao. Baba, naomba haya machache ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.